Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Yula Nzale, na tunaanza na taarifa kwamba Wakenya wataendelea kulipa ushuru wa nyumba, ule wa mafuta ya petroli wa asilimia 16 na ushuru mwingine wowote ulioongezwa kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023. Hii ni baada ya mahakama ya upeo nchini kukubaliana na rufaa ya serikali kuzuia kuondolewa kwa sheria hiyo. Majaji pia wameamua kwamba hakuna sheria ya kuongoza kura ya maoni nchini kama Emmanuel To anavyoarifu.
Majaji wote saba wa mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome walikubaliana na rufaa ya waziri wa fedha, mwanasheria mkuu, bunge la taifa, spika wa bunge la taifa na mamlaka ya ushuru KRA dhidi ya walalamishi 53 wakiongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kutaka kubatilishwa kwa uamuzi wa mahakama ya rufaa ya kufutilia mbali sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2023. Majaji hawa wanasema sheria hiyo itaendelea kutumika kwani madai kwamba Wakenya hawakupewa muda wa kutosha kutoa maoni yao kuihusu haikuwa na mashiko. Majaji hao wakiongeza kwamba hakuna sheria ya kuongoza namna ya kuchukua maoni kutoka kwa umma, swala ambalo lilifanya sheria hiyo kuangushwa katika mahakama ya rufaa mwezi Julai mwaka huu. Mahakama hiyo sasa imetaka bunge kuharakisha kutunga sheria itakayoongoza namna ya kuchukua maoni kutoka kwa wananchi ili kuziba ufa huo. Mahakama hiyo pia imesema hakukuwa na haja ya bunge la seneti kukubaliana na bunge la taifa kuhusu sheria hiyo, kwani ni sheria inayohusu fedha. Uamuzi wa Jumanne sasa unamaanisha kwamba serikali ya Rais William Ruto itaendelea kukusanya ushuru wa nyumba, ushuru wa mafuta wa asilimia 16 na ushuru ulioongezwa kwa mishahara ya wafanyakazi. Wizara ya Fedha ilikuwa imehofia kupoteza shilingi bilioni 214 ikiwa sheria hiyo ingeangushwa. Serikali ililazimika kutumia sheria ya fedha ya mwaka 2023 baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutupiliwa mbali baada ya maandamano ya Gen Z nchini. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.